Wa mitaani kaunti ya Kericho wamesherehekea mwaka mpya kwa msaada wa Lions Club, Kericho Wholesalers, Kipchimat Supermarket na wafadhili wengine. Mpango huo umeongozwa na Samuel Ngoge na Catherine Ngetich na umelenga kuwapa matumaini watoto wa mtaani walio katika mazingira magumu. Viongozi wamesisitiza umuhimu wa kuwasaidia watoto hao na kushirikiana kutatua changamoto zao. Surendra Patel na Josephat Mutai wamesisitiza umuhimu wa ustawi wa jamii, huku Kevin Oyangi, mtoto wa mtaani, akitoa shukrani na wito wa msaada zaidi.
As is our tradition, every year we visit homes and also support the street children. While others are celebrating New Year, we always want to be them to celebrate with them. So we are glad to be with them. We have given them what we contributed, mainly coming from sponsors like Lion Surendra and his friends in the UK.
We are grateful to the Lions Club, Kipchimat. We say a big thank you. Even with me, my team, I'm here on behalf of them. We are happy that we've fed the street children. We've given them hope that they have a good future. And we are still thinking on way forward to assist them. They are good boys.
Kuna watu wengi wanakula Christmas na wanakula tarehe 1 na hawajui kuna hata wengine hawajiwezi kusherekea. Kwa hivyo asante sana kwa kukumbuka kukula pamoja na hao waungwana. Kwa hivyo tutazidi kuwa pamoja na tutaendelesha kazi hii mpaka hawa wafurahie kama binadamu. Kwa hivyo tunawashukuru sana.
Oh, I did for 65 years in Lions. Yeah, but some are new, but we are all together. We feel okay, but even this street children feel good. Yeah.
Hapa tuko na vijana wadogo, hata ukiangalia kuna maji ingine ndogo ndogo hapa inafaa ipelekwe hata shule. Sasa sisi wengine vile mnatuona hivi tuko paka na mabibi na tunaishi msituni. Unaona? Hapa hivi naomba hata ukipata kachanji hivi kidogo una support msee. Hapa tuko na matalent mingi mingi. Lakini sasa inatuharibu ni nini? Ni biere.